Mfumo wa uzazi wa mwanamke na mwanaume hufanya kazi pamoja kupata mtoto. Mfumo wa uzazi wa mwanamke na mwanaume hujumuisha viungo vinavyotengeneza seli za uzazi, viungo vinavyotunza au kusafirisha seli za uzazi na viungo vya ziada vinavyosaidia na kuhakikisha mchakato huu unakwenda sawa. Kwa mwanaume, tezi dume, korodani na uume. Kwa mwanamke, ovari, mirija ya uzazi, mji wa mimba, mlango wa mji wa mimba na uke. Wakati wa uzazi, mbegu ya kiume na yai la mwanamke huungana ili kutengeneza yai lililorutubishwa. Ujauzito ni matokeo ya mfululizo wa matukio. Yai lililorutubishwa hujiotesha kwenye ukuta wa mji wa mimba na kukua kuwa mtoto. Mtoto aliyepatikana hubeba mchanganyiko wa chembe za urithi kutoka kwa mama na kwa baba pia. Mfumo wa uzazi unapaswa kulindwa. Pata matibabu ya magonjwa ya ngono haraka, acha kuvuta sigara, dhibiti uzito wa mwili, punguza kunywa pombe, kula mlo wa afya.